Sekeli, mchezo malizika, amefunga goli 2-0 hapa, lakini tambo kubwa zilikuwa kwamba hamwezi kushinda Manungu.
Ya, mimi nasema tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumeshinda mechi yetu kwa goli 2, tumepata point 3. Ndizo kilichotuleta huku na ndio tulikuwa tunahitaji hizo point 3. Ila nimesikitika tu kwa kuwa nilitegemea nitakuta ba mvua, yani ili tucheze kama ilivyocheza wenzetu, tuonyeshe mpira tunacheza design gani. Kwa lakini hiki kilichotokea, na imani mechi zinazofuata hatatuleta na Manungu, wanatusumbua tu. Huu ni usumbufu tu. Ni usumbufu.
Kwani mvua inahusiana nini na matokeo?
Unajua wanasema kwamba eti mvua ikinyesha hapa matokeo yapati. Kwa hiyo hii kijua kimetoa kijua hichi kikweli mimi roho inaniuma. Roho inaniuma.
Kwa maana jua hili ndio sababu ya nyinyi kushinda.
Waendo maneno yao, lakini mimi nataka mimi mvua iwe inanyesha, mvua yani mvua inyeshe ambapo mwamuzi akidunda hivi. Ai ngoma idundi. Hapo tunacheza Mayele mzee, wewe Mayele unaweza kumkaba Mayele?
Nilikuwa nataka muwafunge humo humo kwenye mvua.
Mayele akabiki. Ai Mayele akabiki au basi kama unasema eti.
Akili malizia hapa. Hebu niambie mnarudi vipi sasa nyumbani?
Sisi tunarudi yani kama tunavyorudi siku zote, kwa sababu nilishakwambia kwamba sisi Yanga kushinda kwetu kawaida. Tushazoea kushinda. Na kwenye hii ligi sisi tutakwenda kushinda mechi zote. Au basi hatushindi zote, lakini
Kuna Simba.
Simba ni timu fulani hivi ya kawaida sana, na ndio maana wao walisahau kama yani wenyewe walimwamini sana Mtibwa kuliko walivyokuwa wanajiamini wao. Wakawa wanamwamini Mtibwa kwamba yeye anaweza kutusimamisha sisi. Wakatuleta Manungu. Sisi hakuna uwanja tunaopenda kama Manungu. Tunaomba kwanza michezo za nyumbani, uongozi wa Yanga tuutumie uwanja wa Manungu huu. Mvua imekesha inanyesha hapa. Sawa? Usiku mzima kuanzia jana imekatika saa 12 mvua kubwa sana. Na tumeweza kucheza soka safi, tumeweza kushinda magoli 2-0. Kwa hiyo ningeomba uongozi wa Yanga waliangalie ili kwamba tuombe huu uwanja wa Manungu, kwa sababu ni uwanja safi, uwanja una pichi nzuri kubwa, yenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tunaomba mechi zetu tuchezee Manungu Yanga.
Nikushukuru sana brother, malizia hapo, kwa unasemaje?
Brother, nakwambia hivi, yani ukiongelea Yanga ni kitu limoja likubwa.
Kama nini?
Yani kubwa.
Sasa wanasema mbona hamwendi kimataifa?
Yani li Yanga ile. Sema maneno yao tu brother, afu makando makando.
Wakina nani hao?
Kwani wajui? Kwani brother nakwambia kitu? Tumemfunga Mtibwa wanaumia wao.
Wewe.
Anakwambia hivyo brother.
Sogea kwenye maiki. Una
Yaani tumemfunga Mtibwa wanaumia wao.
umejuaje?
Nakwambia hivi, kitu kimoja brother.
Umejuaje?
Kwanza angalia mwitikio. Yaani mwangalia nini? Mwitikio. Yaani wewe kama ni Mtanzania basi wewe ni Yanga.
Wewe.
Yaani wewe kama ni nani? Ni hii timu ya wananchi brother. Yaani popote mwananchi yupo brother. Alafu kitu kingine narudia tena kuongea. Yaani ukisikia kitu kinaitwa Yanga ni kitu likubwa. Yaani liliweki brother, si kama nini, yani kama lisayari labda.
Wewe tena nimalizia hivyo.
Kama lisayari. Da mwanangu mimi naitwa Babu Aza.
Eh bwana.
Aza Kigamboni.